Israeli hawezi kushinda vita dhidi ya wazee wa Lebanon. Israeli, taifa la Israeli, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu hawezi kushinda vita dhidi ya wazee wa Lebanon, au wengi mmezoea au mmewazoea kwa jina la Hezbollah. Haya sio maneno yangu mimi, maana mimi nikiongea watu wengi wasa, wajua wewe unaongea unaropoka, na wengine wanaanza kutukana kwa sababu tuna Wayahudi weusi ambao hawataki kusikia lolote nje ya kile ambacho wameaminishwa. Hawataki kuelewa ukweli wa namna mambo yanavyokuwa. Sasa haya, kumbuka, sio maneno yangu mimi Mwalimu Isaya Benson. Haya ni maneno ya taifa la Marekani. Na Marekani sio tu maneno, lakini ni onyo kutokea Marekani, wakimuonya Benjamin Netanyahu asiingie vitani na wazee wa Lebanon, kwa sababu Marekani imemwambia hii vita piga ua, hauwezi ukashinda, hii vita ni ngumu. Nataka unielewe vizuri, kwa sababu sasa kama ninavyodai kuwa hapa kuna Wayahudi weusi ambao wao hawataki kusikia lolote, hata kama Myahudi kule anapigwa, lakini wao hawataki kuelewa lolote wala hawataki kusikia lolote. Lakini ndio taarifa iliyoko hii. Marekani inasema hivi, Marekani wanapata wasiwasi kuwa Netanyahu ataanzisha vita na wazee wa Lebanon au Hezbollah ili kuendelea kujiimarisha kisiasa. Hii ni taarifa mimi nakusomea, na hii taarifa hii imetoka kwenye gazeti la Washington Post la Marekani. Kwa hiyo hii ni taarifa nayo kumegea hapa, kwa sababu mimi kazi yangu ni kukupa taarifa ili wewe uweze kujua kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. Kwa hiyo Myahudi pale ana uadui, tulisema hapa, wa mataifa kama 8 hivi. Irani yuko pale, Lebanon wako hapo, hawa Yemen wako hapo. Palestina ndio usiseme, ndio miaka yote ni mgogoro wa miaka zaidi ya 70 tangu kuanzishwa au kutangazwa kwa taifa la Israeli kuanzishwa rasmi tarehe 14 Mei 1947. Kwa hiyo maana yake ndivyo hivyo. Sasa wametoa hii ripoti na inasema hivi, hauwezi kuwashinda wazee wa Lebanon. Hilo ni onyo la Marekani kwa Netanyahu. Marekani inamtaka Netanyahu kukaa chini na wazee wa Lebanon ili wayamalize mambo yao kidiplomasia, ili wamalize kidiplomasia, sio kwa vita, maana kwa vita Israeli hawaliwezi hili kundi. Ndio ujumbe kutoka Marekani, maanake ndio onyo kutokea Marekani, wakiwa wanawaonya ndugu zao hawa Wayahudi na kuwaambia chonde chonde, msiingie kupigana, kwa sababu mkiingia kupigana hamliwezi hili kundi kutokea kule Lebanon. Na kwenye ujumbe huo Marekani ameonya Israeli kuwa hakuna uwezekano wowote wa kushinda vita kwa Wayahudi dhidi ya wazee wa Lebanon. Na hili gazeti la Washington Post linaeleza kwamba utawala wa Biden kwa asili, maana hii ni kwa asili, sio waziwazi, inaeleza kuwa utawala wa Biden kwa asili umewaonya viongozi wa Israeli kuto kuingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja na wazee wa Lebanon. Na unajua wanasemaga mkubwa akiongea lazima umsikilize. Kwa hiyo Netanyahu anatakiwa awasikilize wakubwa wakiwa wanaongea, kwa sababu wakubwa hawa wana uzoefu wa kupigana vita miaka mingi. Hawa wakubwa wamekuwa wakifanya operesheni mbalimbali, operesheni haramu, operesheni ambazo wamekuwa wakiingia mahali na kuvamia na kwenda kuua watu wasiokuwa na hatia na kufanya. Sasa hapa wanapomuonya, manake wameshaona hapa, kwa sababu hapa kuna tatizo hapa. Ngoja niendelee hapa alafu nitakuambia vizuri baadaye. Ili gazeti endelea kusema rais wa Marekani ameelekeza misaada yote ya maana huko Mashariki ya Kati kuwasaidia Wayahudi. Sasa serikali ya Marekani inasema kuwa Netanyahu anaweza kutaka kwenda kupigana huko Lebanon kama karata yake ya kisiasa kutokana na kukosolewa vikali ndani ya taifa lake kwa kitendo cha kushindwa kuzuia uvamizi wa wazee wa Gaza tarehe 7 Oktoba, operation walioipa jina maalum la mafuriko ya Al-Aqsa. Hawa wazee wa nini? Wazee wa Gaza hawa. Kwa hiyo manake ndivyo sasa.
Anasema hii sasa huyu Netanyahu anaweza akataka kujisafisha kwa kuingia vitani Lebanon. Ndio maana wana wasiwasi sasa, serikali ya Marekani na wasiwasi. Ndio maana kwa siri kabisa imebidi wampe onyo ndugu yao huyu Myahudi, huyu Netanyahu kuwa usijaribu kufanya hivyo, kwa sababu ukijaribu kufanya hivyo utakachokutana nacho sisi hatuelewi. Pamoja na misaada yote wanayompelekea, lakini bado wamempa onyo huyu Myahudi wa michongo huyu Netanyahu, bibi Netanyahu asijaribu kuingia kwenda kupambana na wale jamaa, kwa sababu ule muziki sio muziki wa kawaida. Marekani wana wasiwasi kuwa jeshi la Israeli litaenda kupitia wakati mgumu sana, kwa sababu assets zao na vifaa vyao vingi wamepeleka Gaza kwenye mtanange unaoendelea huko. Hivyo kujigawa kutapelekea hasara kubwa sana kwa jeshi la IDF, na wanaendelea kuwa na wasiwasi wa juu ya vita kati ya Lebanon na Israeli itakuwa ni mbaya sana na kuweza kusababisha maafa makubwa ya askari wengi zaidi kuuawa. Kumbuka sasa, hili ni onyo la Marekani kwa Israeli, linakuja baada ya serikali ya Israeli kutangaza utayari wao wa kuingia vitani na wazee wa Lebanon. Kumbuka hilo, kwa sababu tunakumbuka tarehe 5 ya mwezi huu wa kwanza 2024, waziri wa ulinzi wa Israeli alipendekeza njia ya kidiplomasia itumike, lakini bibi Netanyahu hataki kusikia hilo, na mahali walipofikia wanataka kuingia vitani kupigana na Lebanon. Tunakumbuka tarehe 6 mwezi huu, yani leo ni tarehe 7 hivi ninavyoongea, lakini jana manake tunakumbuka kuwa hawa wazee wa Lebanon walitupa rockets kuelekea mashariki, kaskazini mwa Israeli, makombora 60, rockets 60 kuelekea wapi? 60 kuelekea huku kaskazini mwa Israeli. Na wao wanasema hii wanafanya hivyo kulipa kisasi juu ya makamu wa kiongozi mkuu wa wazee wa Gaza anaitwa Saleh Al-Arouri. Wanalipa kisasi dhidi ya kamanda huyu aliyeuawa katika kile kinachojulikana kama shambulio la ndege Israeli isiyokuwa na rubani, ambaye aliuawa mjini Beirut huko Lebanon. Kwa wao wanasema ni kulipa kisasi. Na jeshi la IDF wanakiri kuwa rockets 40 kati ya hizo 60 zilikuwa zimepigwa kutokea Lebanon, yani upande wa Lebanon. Ndio maana unaona waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema kuwa tunataka kuzuia kila namna ya kuongezeka kwa mapigano Mashariki ya Kati, na alisema tunataka kuwe na amani kati ya Israeli na wazee wa Lebanon. Leo hii ndio wanakumbuka amani, wakati wao ndio walimsapoti silaha, walimsapoti kila kitu alichokuwa anahitaji Myahudi kwa ajili ya kwenda kupambana na wazee wa Gaza. Sasa limeamka huku la wazee wa Lebanon. Na juzi nimekuambia hapa kuwa hawa wazee wa Lebanon wamechimba handaki refu, ambalo ili handaki pia linaaminika kuwa aliyewasaidia kuchimba ili handaki sio mwingine ni Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Wasa ndo amewasaidia, maana hawa wanaonekana wamejipanga vizuri kabisa katika kuhakikisha wanawadhibiti manyang'au mpaka wawe wamedhibitiwa kweli kweli. Yaani inaonekana kabisa wamejipanga vya kutosha kuwadhibiti hawa watu wa magharibi ili wawe wamewadhibiti kweli kweli. Ndio maana nikasema niliposema pale mwanzo kuwa Israeli hawaiwezi au hawaiwezi Lebanon, mtu mwingine anaweza kafikiria ni maneno yangu, lakini no, hili ni onyo kutokea kwenye serikali ya Joe Biden, rais wa Marekani, kuionya Israeli, na sio kuionya Israeli, kumuonya Netanyahu asiingie kwenda kupigana na wazee wa Lebanon, kwa sababu Netanyahu tayari ameshapanga. Yeye hajali hasara za vijana wanaokufa kule, hajali mapigano yanayoendelea kule. Tuliona juzi hapa Clip ya dada yetu mmoja alikuwa ameirekodi na hii audio niliiweka hapa. Yeye akawa anawaonya kutokea huku Malawi kwa sababu wanasema kuna kitu ambacho serikali ya Malawi na Israeli wameingia, lakini serikali ya Israeli inadanganya serikali ya Malawi kuwa wanawachukua hawa vijana waende wakawape ajira kule, alafu wakifika kule wanawafundisha kupigana, alafu wanawapeleka sasa kule mbele kule front line kule kwenye uwanja wa vita, awa kama migambo wa kusafisha safisha kule kabla askari wenyewe hawajaja. Kwa ni hasara kubwa ambayo Marekani anamuonya Netanyahu asijaribu kufanya hicho kitu, kwa sababu the moment atakapoanza kufanya hicho kitu matokeo yake yatakuwa ni mabaya, tena ni mabaya mno. Kwa hiyo ndio taarifa iliyoko hiyo ndugu zanguni, nikaona na mimi niwafikishie hapa wanaukuu wa Mwafrika ili tuweze kuelewa, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema mbona mnaongelea mambo ya Mashariki ya Kati na huku ni Afrika. Tukumbuke kuwa zile yani amini migogoro inayoendelea huko inatuathiri na sisi kwa njia moja ama nyingine. Inaweza ikawa isiwe ni njia ya moja kwa moja kama vile askari wanaoenda kupigana mbele ya vita pale, lakini inatuathiri pia huku. Na nyinyi wenyewe mnakumbuka juzi hapa hata nchi ya Tanzania tumepoteza vijana wetu wawili kwenye mgogoro huo unaoendelea hapo Mashariki ya Kati. Wametoka huku wameenda kusoma, alafu wamefika kule, bahati mbaya wameenda kukutana na mambo ambayo ndio yale ambayo yalianzia kule tarehe 7. Ndio wengine wamefia kule na mwenzetu mmoja naye ndivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa maana yake inatugusa sisi pia. Ndio maana tunasema kama huyu waziri wa ulinzi wa Israeli ametaka kutumike njia ya kidiplomasia kati ya Israeli na Lebanon, lakini Netanyahu hataki kuelewa hilo. Yeye kama Marekani alivyosema, amesema Netanyahu anachokitafuta ni ile politics career, ile career yake ya kisiasa kuwa aendelee kuiweka iendelee kuwa safi, kwa sababu watu wengi wanamlaumu kwa lile tukio la Oktoba 7 kuwa serikali yake ilishindwa kudhibiti uvamizi wa wazee wa Gaza waliovamia kule Ashkelon. Kwa hiyo ninawashukuru sana ndugu zangu, ni tuendelea kupeana taarifa na maarifa ili tuepuke kuishi maisha ya michongo michongo. Asanteni sana.